Dhambi.
Nisije nikakutenda dhambi.
Nami Bwana Yesu niko mbele za uso wako saa hii, ninataka niliweke neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
Nami Bwana Yesu niko mbele za uso wako saa hii, ninataka niliweke neno lako moyoni mwangu ili nisikutende dhambi.
E Bwana, unisaidie kuyaelewa yale ambayo Roho Mtakatifu anataka azungumze nami.
Ee Bwana, unisaidie kuyaelewa yale ambayo Roho Mtakatifu anataka azungumze nami.
E Bwana, unisaidie moyo wangu ufunguke, mbegu inayopandwa siku ya leo ikatembee kwenye maisha yangu, ikatende kazi kwenye maisha yangu kupitia neno lako lililobeba rehema na kweli.
Ee Bwana, moyo wangu, mbegu inayopandwa siku ya leo ikatembee kwenye maisha yangu, ikatende kazi kwenye maisha yangu kupitia neno lako lilobeba rehema na kweli.
E Roho Mtakatifu, nieleweshe zaidi ya vile ambavyo fahamu zangu zinaweza kuelewa, zaidi ya vile ambavyo akili yangu inaweza ikaelewa.
Ee Roho Mtakatifu, nieleweshe zaidi ya vile ambavyo fahamu zangu zinaweza kuelewa, zaidi ya vile ambavyo akili yangu inaweza ikaelewa.
Ninapenda nikujue Yesu kupitia neno lako, maana imeandikwa, wewe ndiye Mungu unifundishaye ili nipate faida, nami ni tayari kupokea faida ya kufundishwa na wewe.
Ninapenda nikujue wewe Yesu kupitia neno lako, maana imeandikwa, wewe ndiye Mungu unifundishaye ili nipate faida, nami ni tayari kupokea faida ya kufundishwa na wewe katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen.
Katika jina la Yesu Kristo ninaomba na kushukuru, amen. Shangilia tena Bwana kwa makofi. Naweza kukaa. Andika hivi: mvunaji wa nafsi, mvunaji wa nafsi ni mtu ambaye anapaswa kuwa na matamko ya kinabii. Mvunaji wa nafsi ni mtu ambaye anapaswa kuwa na matamko ya kinabii. Maana yake mtu yoyote ambaye amekusudia kuwaleta watu kwa Yesu lazima awe na uwezo wa kuyatamka mambo ambayo hayajakuwako kana kwamba yapo na yanatenda kazi sahihi, kwa sababu ndani ya mtu kuna asili ya Mungu. Ndani ya mtu kuna pumzi ya Mungu, ambayo hiyo pumzi ya Mungu ambayo tumemwamini, maana yake hiyo ndiyo asili ya Mungu ambayo baada ya kuokoka inaletwa tena ndani yetu au inawekwa tena ndani yetu. Maana yake ni hivi, mtu aliyeokoka amerejesha asili ya Mungu ndani yake.
Amina.
Maana yake kama amerejesha asili ya Mungu, kama vile ambavyo Mungu akisema na liwe jua inakuwepo, kama vile Mungu ambavyo akisema na yatokee maji yanatokea, kama vile ambavyo Mungu akisema jambo fulani kama alivyoumba litokee. Na mvunaji wa nafsi lazima afanane na Mungu.
Amen.
Unaenda kuambia watu habari ya Mungu kwa sababu wewe tayari ndani yako una zile chembe chembe za uungu.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo ile sura ya 2 na mstari wa 7 inasema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, mtu akawa nafsi hai. Sema, Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai.
Bwana Mungu akamfanya mtu kwa mavumbi ya ardhi, akampulizia puani pumzi ya uhai, na mtu akawa nafsi hai.
Manake kumbe kabla Mungu hajapuliza pumzi ya uhai, uhai haukuwepo. Manake mtu aliumbwa, lakini alikuwa katika namna ambayo anafanana na maiti. Naelewa?
Amen.
Uhai ukiondoka, mwanadamu hawezi kufanya chochote.
Amen.
Uhai ukiondoka, manake mtu anakuwa hana uwezo wa kufanya maamuzi. Sasa uhai Ukiwepo, maana yake kilichopo ndani yako ni ile pumzi ya Mungu. Sasa kabla ya kuokoka, ile pumzi ya Mungu iliyopo ndani yako inakuwa haina uwezo wa kuingia katika utendaji.
Amina.
Maana yake uwezo wa utendaji umetokana na kumpokea Yesu. Na ndio maana linasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Maana yake ni hivi, ule utendaji wa kiungu ambao ulipotea kwa sababu ya dhambi toka Edeni, maana yake ni kwamba unarejeshwa.
Amina.
Sasa ule uwezo ukisharejeshwa, na ndipo pale anaposema na wewe nakutuma, nenda ulimwenguni ukawafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Sawa eh? Maana yake unatumwa hivyo kwa sababu ana hakika kwamba kile ambacho alikiweka tangu mwanzo, vile ambavyo alikukusudia, vile ambavyo alitaka uwe, ana hakika ya kwamba tayari umegeuzwa, umeshakuwa namna hiyo.
Amina.
Maana yake ni kwamba ni hivi, kabla haujaenda kuwashuhudia watu, kabla haujaenda kuhubiri injili na kufika kwenye mazingira, lazima ili injili ipokelewe, lazima wewe uwe na imani ya kutamka kama ninaenda kutamka, ninajua kule Mbagala Mungu kuna watu wako, ninajua Lumwago kuna watu wako.
Amen. Amen.
Maana yale maeneo ambayo unaendea, kabla haujaenda lazima wewe uyasemee.
Amen. Amina.
Chukua mfano huu, jifunze kwa watu ambao hawajaokoka. Anaweza akawa anataka jambo lake lifanikiwe, anaenda kuchukua labda dawa kwa mganga wa kienyeji, alafu anaanza kutamka, we dawa, ninataka kufanya 1, 2, 3. Sasa huku kwetu ukija, neno linasema tumepewa jina linalopita majina yote.
Yote.
Maana unaanza kutamka kwa jina la Yesu, ninatamka mahali fulani watu ambao Mungu umewakusudia wakakujue nitakapoenda huko. Ndio maana anasema mvunaji wa nafsi lazima awe na matamko ya kinabii.
Amina.
Maana atamke vitu ambavyo havijatokea kana kwamba vimetokea.
Amen. Amen.
Ili maelfu ya watu yaje kwa Yesu, lazima awepo mtu mmoja anayeamini, alafu ndani ya kuamini akatamka kwamba ninawaita maelfu waje hapa, na watakuja kwa sababu wameitwa kwa tamko ambalo ni la kinabii. Maanake linazungumza vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo hapa. Na hata mtu yoyote, unisikilize, ambaye anataka kufanikiwa kwenye eneo lolote, kama hana uwezo wa kusema au wa kutamka vitu ambavyo havipo kana kwamba vipo, maana yake huyo mtu hata kama atafanya kwa bidii ya namna gani, anaweza asione matokeo, kwa sababu ulimwengu wa roho hautegemei ujuzi tulionao, wala ulimwengu wa roho hautegemei namna gani una uzoefu na kuhubiri.
Amina.
Na ndio maana ni wengi wanahubiri, lakini swala la kumfuata Yesu baada ya mtu kuhubiri linategemea yeye uwezo wake wa kutamka, anaelewa nini akitamka kitu. Wengi tunakimbia kwamba sasa tunaenda stendi, lakini hatukumbuki ya kwamba mahali tunapoenda kuna falme ambazo zinatawala, kuna mamlaka ambazo zinatawala. Maanake kwenye ulimwengu wa roho, mahali popote unapokanyaga, shetani ameshaweka utawala. Maanake kama haujatamka kwamba utawala huo uanguke kabla wewe kufika uanguke, maana yake ni kwamba hautaona matokeo ya kile kitu ambacho umekikusudia, hata kama kilikuwa kizuri. Unaweza ukawa na plani nzuri, unaweza ukawa na vyombo vizuri, unaweza ukawa na sauti nzuri, na unaweza ukawa na vifaa vizuri, kila kitu kimwili unacho, lakini ukashangaa hakuna matokeo kwenye kile ambacho unaenda kukifanya. Kwa kama unajua ninaenda kuvuna nafsi, maana yake ni kwamba unaenda kumnyang'anya shetani watu ambao amewashikilia katika ufalme wake. Ndio maana neno linasema hivi, alitukomboa katika nguvu za nini?
Amina. Za giza.
Za giza. Sasa ukiona neno linasema wewe umekombolewa, maana yake kwenye ulimwengu wa roho kulikuwa na vita ili utoke mahali ulipo. Na inawezekana ulitoka kwa sababu kuna mtu aliomba kwamba Mungu watu waokoke. Kuna mtu aliomba kwamba Mungu, nitakapoenda huko ninaomba watu wakutane na neno lako, na ndio maana ukaokoka.
Amen.
Sasa elewa hivi, Unapoenda kupeleka habari za Yesu, maana yake unaingia vitani kumnyang'anya shetani watu ambao wapo ndani ya ufalme wake. Tukitaka injili ambayo tunaiendea, tukitaka yale tuliyokubaliana kwamba tunaenda sasa hivi Mafinga wamjue Yesu ya feli na yaishie njiani, ni pale tutakapoamini ya kwamba zile plani tulizonazo zina nguvu na vile ule ujuzi wa neno tulionao una nguvu. Matokeo yake ni kwamba hakutakuwa na matokeo, kwa sababu kwenye ulimwengu wa roho tunakuwa tumeishashindwa. Kushinda kwenye ulimwengu wa roho, lazima ujue kwamba hiki ninachokifanya ni vita kati ya upande wangu na upande wa shetani. Ukishajua hicho, maana yake aina ya maombi utakayokuwa unaomba, lakini mkazo wako, namna utakavyokuwa unafanya na kutenda, hauwezi ukafanana na mtu ambaye haelewi jinsi gani anashughulika na ulimwengu wa roho. Unaposhughulika na ulimwengu wa roho, ni kweli kuna mambo utatumia mwili. Ukitaka kwenda leo kuhubiri injili stendi, mwili utahusika kwa wewe kwenda, lakini kuzivunja zile ngome zilizopo pale, zile falme zilizopo pale, manake kunafanyika kabla haujasogea kwenye lile eneo. Manake ni hivi, ukijua kwamba wiki hii ninaenda eneo fulani, anza kulitamkia lile eneo kwamba Mungu huko ni wakute watu wako.
Amina. Amen.
Manake sio kila mtu utamshuhudia, sio kila unayemwona utasema naye kwa habari ya injili. Kuna mtu utakutana naye kwenye eneo zuri, lakini Roho Mtakatifu atakwambia usimshuhudie, mwache, kwa sababu hajakusudiwa. Kwa hiyo wale ambao Mungu amewakusudia, unaambia Mungu, ninaenda leo mahali fulani na nataka nikifika huko, unaanza kuwaita wale watu kwa jina la Yesu, muje msikie neno la Mungu. Maanake vile unavyozidi kuomba, kuna sauti. Ngoja niwaambie, Biblia inasema hivi, hakuna aliyekuja kwa Baba isipokuwa ameitwa na yeye. Kwa mtu yeyote aliyeokoka amefanya nini? Ameitwa.
Ameitwa.
Sasa kama watu wanaitwa kwenye ulimwengu wa roho, maanake kuna mtu anaweza akawa ni mlevi na Mungu amemuita, lakini kwa sababu watu waliokoka ni wadhaifu kwenye mambo ya kiroho, matokeo yake hata sauti ikienda, maanake hawasikii. Kama watu wanaitwa ili wasikie, lazima masikio ya rohoni yaliyo ndani yao yawe na uhai, maanake lazima yasikie.
Amina.
Maanake wewe unapojua ninaenda eneo fulani, anza kushughulika na masikio yale watu, anza kushughulika na macho yao.
Amen.
Mwambie Mungu, kama masikio, kama mioyo yao, masikio yao vipo mbali na wewe, ninavirejesha kabla sijaenda, kabla sijafika, ninavirejesha.
Amen.
Maanake unatamka kwa mamlaka, maanake unawaita, kwa sababu chochote anachokisema mtoto wa Mungu kinatendeka sawasawa na jinsi ambavyo amekisema, ili mradi anaamini ya kwamba Mungu anaweza kufanya kile kitu ambacho anakusudia kukifanya, kwa sababu wewe ni chombo tu.
Amina. Amen. Amina.
Kwa wewe kama chombo lazima uamini hiki ninachoenda kukifanya au kukitenda, uamini ya kwamba Mungu ndiye anayehusika na kila jambo. Maana hata unapoenda kushuhudia usijione wewe umeenda, ona kwamba Mungu ndiye ameenda kuwashuhudia wale watu.
Amina.
Ukimtanguliza yeye, ni rahisi ukazungumza maneno machache na mtu akakuelewa ulichozungumza.
Amen.
Kazi ya kuvuna nafsi. Usipoelewa kwamba wewe ni nani, usipojua jukumu lako, kwa nini Mungu amekuweka kuwa mvunaji wa nafsi, usipoelewa hicho kitu kwenye maisha yako, maana yake ni kwamba matokeo ya injili yetu yatakuwa madogo. Sasa Biblia inasema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu. Sema wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
Maanake kila aliyempokea Yesu ni mtoto wa Mungu.
Amina.
Ukisoma Zaburi 82 mstari wa 6, Biblia inasema mimi nimesema, ndinyi miungu na wana wa aliye juu, Yote pia.
Mimi nimesema, ndinyi miungu na wana Yote pia.
Kwenye Agano Jipya anasema waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu.
wa Mungu.
Hapa kwenye Zaburi anasema ninyi ni miungu. Waswahili wanasema mtoto wa nyoka ni nani?
Ni nyoka.
Sasa kama wewe ni mwana wa Mungu, maana yake wewe ni nani?
Ni Mungu.
Anasema ninyi ni miungu.
Miungu.
Sasa hakuna Mungu yoyote asiye na uwezo wa kutamka vitu na vikatokea. Hayupo. Maanake nafasi aliyokupa Mungu, kama wewe ni mtoto, maanake ile mamlaka ulionayo ni mamlaka ya baba yako ambaye ni Mungu.
Amen.
Kwa sababu baba yako ana mamlaka hiyo, maanake ili atende kazi anakutuma wewe mtoto katende kazi.
Amina.
Jinsi Mungu alivyotutuma kuhubiri Injili ni sawasawa na vile ambavyo tunawatuma watoto wetu tukiwa nyumbani.
Amen.
Sapata picha, una mtoto wako umemwambia nenda kaninunulie chumvi dukani, alafu mtoto wako akakwambia mimi naona aibu kununua chumvi, naona aibu kununua chumvi, mimi naona aibu mama, au naona aibu baba. Ukamwambia mtoto wako, mwanangu, nipikie chakula. Anakwambia ni kupika chakula, mimi naona aibu, siwezi kupika chakula. Sasa vile ambavyo unamuona mtoto wako ni mjeuri kwa sababu hajaenda, na Mungu anakuangalia hivyo hivyo usipofanya kazi ya kushuhudia watu na kuhubiri Injili. Maana yake anakuona ni mtoto ambaye ni mkaidi, lakini pia anakuona ni mtoto ambaye mwenye kiburi. Maana yake kwenye maisha yako hauelewi neema wala uwezo wa Mungu. Yoyote ambaye amekutana na Mungu kweli kweli hawezi akaogopa kuwaambia watu kwamba nimeokoka, hawezi.
Amen.
Ukiona mtu bado ana uoga wa kusema kwamba nimeokoka, manake huyo bado hajakutana na Mungu kisawasawa. Lakini kama kweli ukikutana na Mungu kwenye maisha yako, kuwaambia watu kwamba umeokoka ni jambo la kawaida kabisa.
Amen.
Nimekwambia hivi, mvuna nafsi lazima awe na matamko ya kinabii, lazima atamke vitu vitokee. Ukisoma kile kitabu cha Isaya, Isaya ile sura ya 57, nataka tusome ule mstari wa 57, tusome ule mstari wa 19. Tutasoma wote mstari wa 19. Nifuatishe. Sema, mimi nayaumba matunda ya midomo.
Mimi nayaumba matunda ya midomo.
Amani, amani.
Amani, amani.
Kwake yeye aliye mbali.
Kwake yeye aliye mbali.
Na kwake yeye aliye karibu.
Na kwake yeye aliye karibu.
Asema Bwana, nami nitamponya.
Asema Bwana, Nami nitamponya.
Biblia inasema Mungu anaumba matunda kitu gani?
Ya midomo.
Ukisoma kitabu cha Mithali 18 mstari wa 21, Biblia inasema uzima na mauti huwa katika uwezo wa ulimi. Maanake ndani ya mtu kuna mauti na ndani ya mtu pia kuna uzima. Maanake kile anachokitamka mtu, kile anachokisema mtu, maanake ndicho kinachokuwa matokeo ya maisha yake.
Amen.
Sijasema anapoomba, nimesema anachokisema. Wewe ukisema kwamba mimi ni mgonjwa, ugonjwa uondoki, kwa sababu tumbo lako la kiroho linashiba matunda ya kinywa chako. Ndio maana Biblia inasema aliye dhaifu aseme mimi ni hodari. Maana yake ni kwamba ni hivi, katika muda huu yawezekana mimi ninaumwa, lakini kwa sababu ninajua ninaumwa ndani na mimi ni mtoto wa Mungu, ninatamka kwamba mimi ni mzima, ila mwili unauma. Na leo wa Mungu.
Amen.
Kwa unapozungumza, tunaposema matamko ya kinabii ni vile vitu ambavyo mtu anavisema ambavyo havipo kana kwamba vipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Alikuwepo mama mmoja ameokoka. Mimi nikaona yule mama ana watoto 7. Lakini katika wale watoto 7, yani mtoto ambaye hajafanikiwa ni mmoja. Nimesema ni wangapi?
Mmoja.
Na huyo mmoja ambaye hajafanikiwa yupo shule.
Lakini kila mtoto anayemaliza wanasema kazi ngumu anapata kazi. Kazi ngumu anapata kazi. Kazi ngumu anapata kazi. Nikasema hapana, ngoja niende nikajifunze jambo hapa. Nikasema mama, sasa hivi kila mtu anasema ajira ni ngumu, mbona watoto wako kila wakimaliza wanapata kazi? Akasema mimi watoto wangu kila wakirudi shule, anaporudi shule anapiga magoti hapo, mtoto anapiga magoti hapo, anamwambia hakuna kutangatanga, hakuna kusubiri sijui nini, hakuna. Yaani ukimaliza tu mwanangu ofisini na haukai muda mrefu unapandishwa cheo. Maanake ameanza kutamka hivyo toka watoto wakiwa wadogo.
Amina.
Na ukiangalia wao wanapatikana zile sehemu nyeti nyeti, yaani zile sehemu ambazo ni ngumu kupenya wanapenya. Vyeo tu vinakuja. Kwa nini? Alikuwa ni mama ambaye anajua nguvu ya kutamka, ameokoka, alikuwa anajua. Mimi nawapa mfano huu. Hebu jiulize leo, wewe mama uliyepo hapa, yaani kati ya kumwambia mtoto wako umebarikiwa na kumwambia mpumbavu, kipi kimezidi mzani? Kile kilichozidi mzani ndio kitakuwa maisha yake. Nirudie tena. Nirudie tena. Yaani kati ya neno pumbavu, sawa? Sawa, anakosea, unaweza kumwambia acha upumbavu, acha ujinga. It's okay. Ni kuonya, sawa eh? Lakini jiulize hivi, kati ya neno pumbavu na kumwambia mwanangu, wewe ni mtu wa pekee sana, umebarikiwa. Wewe mwanangu sio wa kawaida. Watu watatetemeka mbele yako. Popote utakapofika utaheshimiwa. Na neno pumbavu lipi limezidi? Kichwa kama cha baba yako. Baba yake hapo alikuchokoza. Unatafuta ulipokuwa unafanana na baba yako. Baadaye akianza kupiga mke anarudi nyumbani anaanza kusema yupo kama baba yako, unasahau ulisema. Unaelewa?
Amina.
Unachokisema ni matokeo ya maisha yako.
Amen.
Hamna mtu atakayekunenea wewe vizuri. Wewe jifunze kujisemea vizuri, kuusemea uzao wako vizuri, kwa sababu ukinyamaza, kuna watu wa upande wa pili wanaotumia nguvu za giza.
Amina.
Wao wanasema kwa sababu wanajua yatatokea. Wanasema kwenye madhabahu zao. Wewe unapofika kwenye madhabahu yako, unajua Bwana asifiwe. Ni vizuri, ni vizuri.
Amina.
Nimesema ni nini?
Ni vizuri.
Kuna wakati mimi nakwambia, kuna wakati ingia kanisani. Ingia kanisani. Acha yale mambo ya kusema Mungu nateseka, unioni. Kuna wakati tamka kusema Mungu, mimi ninapanda amani, ninapanda uzima. Kwa sababu uwezo ule wa wewe kusema na kutamka unachokiamini, maana yake ni hivi. Maana yake ni kwamba unaumba ili kitokee.
Amen.
Sasa kama wewe mwenyewe huwezi kutamka, au unategemea shangazi yako aliye mchawi ndo aje akutamkie, au mjomba wako aliye mchawi ndo aje akutamkie, unategemea. Sisahau siku moja, ngoja nikupe shuhuda mbili, sio nzuri, lakini nikupe kwa kujifunza. Siku moja mimi nikawa nimetoka kumwomba Mungu tu, nikawa namuomba Mungu kwamba Mungu, nikifundisha mbele za watu najisikia vibaya, naona kama nimefanya vibaya. Nilipokuwa nikitoka tu nikakutana na mtu akaniambia, mtumishi, ubarikiwe, huduma yako ni njema, inatutia moyo, lile somo ulilofundisha limetubariki sana. Nilipotoka pale nikasema, ah, Mungu, kumbe kuna watu ambao wanabarikiwa na huduma yangu, na kushukuru Mungu. Nikaenda kwenye mizunguko, nikawa narudi. Nikarudi sasa giza giza, na sijajua kwa nini. Mimi watu ambao wananisema kwenye giza mara nyingi naweza nikapitwa sinioni, sijuagi kwa nini. Sasa nakuta yule yule aliyesema ubarikiwe anasema angalia kikiwa kinaomba kinalia. Ananisema, alafu angalia hata Bwana asifiwe yake ya udhaifu. Yule yule aliyesema ufanye nini? Ubarikiwe. Nilipotoka pale sikujionyesha kama nimesikia. Ukuaji wa kiroho una hatua nyingi. Sikuonyesha kama nimesikia. Nilipotoka pale nilijisikia vibaya. Nilijisikia vibaya sana.
Sana, sio kidogo. Alafu baada ya pale, kwa bahati mbaya nikapewa tena kuhudumu wiki linalofuata. Yaani nilipofika mimi mwenyewe sikuelewa nimesema nini, mpaka mchungaji akaniuliza umekuwaje? Nikamwambia baba, watu hawanielewi. Hawakuelewi kwa vipi? Nikasema fulani nilisikia anasema hivi na hivi fulani. Sasa nataka nikufundishe nini? Ila saa niliyojifunza kujikubali mwenyewe ninachokifanya ndio saa ambayo niliacha kuogopa watu kuona kwamba wanione kama nitakosea. Kwa sababu kuna wakati nilikuwa nipo radhi nifanye vibaya ili mtu asiniambie kwamba unafanya vizuri. Kwa nilikuwa nipo radhi nifanye chini ya kiwango. Yawezekana mimi naweza nikawa sio mtu anayeguswa na huduma yako, lakini kuna mtu yupo mahali ambaye anaguswa na huduma yako. Na wewe hauwezi ukawa mtu wa watu wote.
Amina.
Unaweza ukaenda kuhubiri mahali hakuna mtu anayesema hata amen, hakuna.
Amen.
Na watu wapo busy na biashara, hakuna. Lakini kama ni mtu ambaye unaamini kwamba ninachokifanya ni cha Bwana, itafika saa ambayo hata wakisikia upo kushoto watakuja, kulia watakuja, mashariki watakuja, magharibi watakuja.
Amen.
Wakati huduma ya Yesu inaanza kwa mara ya kwanza, wengi tunaonaga Biblia inaposema makutano yalimfuata Yesu. Lakini kwa mara ya kwanza Yesu aliposimama na kusema neno kwa mara ya kwanza, watu hawakupokea, pamoja na kwamba aliponya mtu. Ukisoma Biblia, baada ya hapo walienda wakamsukumia huko, maana yake walimkataa. Lakini Yesu baada ya kumkataa, Biblia inasema alielekea kwingine, akaendelea kuhubiri Injili. Baada ya muda, Yesu yule yule waliyemkataa, makutano yanamfuata.
Amina.
Yesu yule yule waliyemkataa wakamsulubu pale msalabani, leo hii bado watu wanamwabudu. Maana mwanzo wa huduma yako unaweza ukawa hueleweki. Mwanzo wa huduma yako unaweza ukawa hauna watu wanaokusikiliza, wanakuona na kitu cha maana. Lakini kwa kadri unavyoendelea, Mungu anatengeneza kibali na huwa analeta watu ambao wataona kama wewe ni mtumishi wa Mungu na watakuthamini wewe, Mungu unayemwamini, na maisha yako pia watayathamini.
Amen.
Kwa sababu yoyote anayemtumikia Mungu bila kukata tamaa, bila kuchoka, bila kusubiri kutiwa moyo, ni mtu ambaye Mungu anamwangalia kama chombo. Maanake kuna wakati ambao inabidi uhubiri Injili asiwepo hata aliyeokoka wala anayesikia, ili unolewe, ili ufanye bidii, ili ujifunze, ili urudi kwenye maombi umuulize Mungu, hapa nifanyeje?
Amen. Amen. Amen.
Kama hujatamka sasa uanze kutamka kwamba ninaandaa mioyo ya watu itakayokuwa tayari kusikia ninapopeleka habari yako.
Amina. Amen.
Lazima usiende mahali kizembe. Unapoenda kuhubiri Injili, maana unaingia kwenye ufalme mwingine wa upande wa pili. Kwa uwezo ukaenda pale, wewe hujafanya chochote, hujasema neno lolote, hauwezi ukaenda hapo. Maanake ili watu waokoke, lazima tujifunze kuushughulikia ulimwengu wa roho kabla hatujasogelea eneo. Bwana anasema mimi ninayaumba matunda nini?
Amen. Ya midomo.
Ya midomo. Maanake kile tunachokisema kitendeke kwenye ulimwengu wa roho ndicho ambacho Mungu anakitenda, kwa sababu anaumba yale tunayoyasema, yale tunayoyatamka. Maanake tukitamka kwamba ufalme wa giza uanguke, maanake ufalme wa giza ni lazima uanguke, kwa sababu sisi tumetamka na Mungu anatenda yale ambayo tumeyatamka, yale ambayo tumeyasema.
Amina. Amen.
Kwa maana usiende kulikabili eneo lolote unaloliendea kwa ajili ya Injili kama haujasema, haujausemesha ulimwengu wa roho pale. Usiende.
Amen.
Usiende. Manake mahali popote unapoenda jifunze kupaombea kabla hujaenda.
Amina.
Jifunze kuomba kibali kwa Bwana. Jifunze kuomba nguvu ya Mungu.
Amen.
Hata itokee emergency, wanakuambia kuna mgonjwa huyo amelala hawezi, utakuwa na ujasiri wa kumwombea kwa sababu unajua hapa ndio pa kujitwalia Bwana utukufu. Lakini kama haujapakabili kwenye ulimwengu wa roho, maana yake ni kwamba ukiambia kuna mgonjwa utaanza kuogopa hata kumwombea.
Amen.
Na ukishaogopa hamna injili. Kwa hiyo injili ili iwe na ujasiri, tamka kwa ajili ya eneo kabla hujaenda, kwa sababu unachokitamka ndicho ambacho Mungu hukifanya na kukitenda.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Ukisoma Zaburi 40 mstari wa 2b inasema anaimarisha miguu, sema anaimarisha miguu, atanisimamisha mwambani.
Anaimarisha miguu. Ananisimamisha mwambani.
Anaimarisha nini?
Miguu.
Na Biblia inasema hivi, anasema kwamba miguu inayopeleka habari njema ndio miguu yenye nini? Yenye heri. Hilo uelewe. Sasa anasema yeye ndo anaimarisha miguu. Maanake Mungu ana uwezo wa kukuambia leo nenda kashuhudie sehemu fulani. Leo nenda kafanye, utasikia msukumo kama mimi natakiwa kwenda huku, natakiwa kwenda kule. Utajikuta umeenda kule, umerudi na watu wawili, umerudi na watu watatu, watano, kesho 10. Ndivyo kanisa ambavyo linaongezeka. Hatuwezi tukawa na injili ya maneno maneno tu ya bla bla bila maombi. Injili lazima iwe ni injili yenye uhai. Biblia inasema neno la Mungu li hai, tena lina nini? Lina nguvu. Kwa hiyo ukiona tunahubiri neno alafu haligusi mioyo ya watu, maana yake kuna mahali kuna tatizo kwetu la kutengeneza. Na moja ya tatizo kubwa tulilonalo, tumekuwa na uzoefu mwingi, maarifa mengi, bila kujua kwamba ulimwengu wa roho umeazidi hayo maarifa tulionayo. Unaweza kuwa na maarifa lakini ni sasa na makaratasi tu ya kwenye magazeti. Unajua maandiko mengi yanafanana na makaratasi kwenye magazeti. Kwa nini? Ni kwa sababu haujui namna ya kutumia wewe kwenye ulimwengu wa roho. Kwa kila mtu ambaye anakubaliana kwamba tunaenda kufanya kazi hii, lazima akubali kutamka matamko ambayo yatasababisha wale walio gizani, hata kabla hatujaenda Mungu amewatoa gizani. Sisi tunaenda kumalizia kazi tu, kwamba wasikie neno, lakini kiukweli tukifika maeneo hayo inakuwa tayari Bwana ameishafanya.
Amen.
Maanake kazi haitakuwa ngumu.
Amina.
Ugumu wa kazi ni kwa sababu Mungu hayupo.
Amen.
Daudi kila alipokuwa anaenda kupigana vita alikuwa anamuuliza Mungu, niende niupandie mji? Kwa nini alikuwa anamuuliza? Alikuwa anajua hivi, anapigana vita kwa mapanga, lakini kwenye ulimwengu wa roho kuna kitu kingine kinafanya kazi. Kwa kuwa alijua Mungu kama hajamwambia nenda, alafu yeye akaenda, maana yake ni kwamba anaenda kupigwa.
Amen.
Unanielewa? Lakini kila Mungu alipomwambia Daudi nenda, Daudi alishinda vita.
Amina. Amen.
Kwa sisi ili tushinde vita ya kuzivuna nafsi, kila mahali tunapoenda, kila mahali tunapokanyaga, tumwambie Mungu, umetuambia zitakapokanyaga nyayo za miguu yetu, umesema patakuwa petu. Unaanza kupateka, unaanza kupamiliki.
Amina. Amen.
Nikupe ushuhuda mmoja. Nilikuwa na ndugu zangu fulani ambao niseme ni ndugu katika imani. Sasa wakaliona eneo fulani wakawa wanalipenda, lipo mbele ya nyumba yao. Walipokuwa wakilipenda lile eneo, wakimwomba yule jamaa wauzie, yule jamaa hauzi, au anatamka mabei makubwa ambao hayawezi kulipika ukiangalia na thamani ya eneo. Tukaanza kuomba, nafikiri tuliomba hata zaidi ya mwaka, kama papo kimya vile lile eneo halichukuliki. Tulibeba tu udongo, tukaanza kuomba, eneo ni letu, katika jina la Yesu, eneo ni letu. Tunakazana tu, eneo ni la kwetu. Siku moja yule bwana akaenda kwa yule ndugu akamwambia, bwana, mimi nataka kuhama hapa, nipe kiasi fulani. Bwana, mimi sina yote. Unaweza kuanza kunitanguliza, sio lazima unilipe zote kwa pamoja. Yule ndugu ambaye ameokoka akalipa mpaka akamaliza. Naelewa? Maanake yule sio kwamba alipachukua kwa sababu ana fedha, alipachukua kwa sababu alitamka kwamba ni pangu.
Amen.
Naelewa?
Amina.
Kuna vitu ambavyo havipatikani hata kwa fedha, vinapatikana kwa watu ambao wanamwamini Mungu na wanasema kile wanachokiamini na wanausemesha ulimwengu wa roho.
Amen.
Kuna vitu haviwezi vikatokea.
Amina.
Fedha haiwezi kununua kila kitu, ila imani ina uwezo wa kupata kila kitu, kwa sababu imani ndio mkono wenyewe wa kupokelea mambo ili yatokee kwenye ulimwengu wa mwili.
Amen.
Maanake mkono wa mtu kuvipokea vitu vilivyo kwenye ulimwengu wa roho ni imani. Ndio maana Biblia inasema imani ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Maanake mambo ambayo hayaonekani kwa macho, unapoenda katika kumwamini Bwana, unayaona yale mambo kana kwamba yapo yameishatokea.
Amina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Wafilipi 4, Wafilipi ile sura ya 4 mstari wa 13. Biblia inasema nayaweza mambo yote katika yeye anitiaye nguvu. Sema tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Tunayaweza mambo yote katika yeye atutiaye nguvu.
Maana yake sisi hatushindwi na jambo lolote. Kila kitu kilichopo mbele yetu tunachoenda kukikabili leo, tutachokabili kesho, tutakabili kesho kutwa. Neno linasema tunayaweza mambo yote kwa yeye anayetutia nguvu. Maana yake kumbe sio kwamba tunaweza kwa sababu tuna misuli ya kutosha.
Amina.
Tunaweza kwa sababu yupo ambaye ameweka nguvu ndani yetu.
Amen.
Hauendi kuhubiri Injili kwa sababu wewe ni fundi wa Injili. Unaenda kuhubiri Injili kwa sababu yupo ambaye amekupa nguvu ndani ya kufanya hivyo. Kwa ukisema mimi siwezi, maana yake yule aliye ndani yako sio mkuu.
Amina.
Biblia inasema yule aliye ndani yetu ni mkuu kuliko Mungu wa dunia hii.
Hii.
Kwa elewa hivi, kama una Mungu ndani hauna kitu cha kuhofu. Lakini kama hauna Mungu ndani utaviogopa mpaka vitu ambavyo havistahili kuogopwa.
Amina.
Utavihofu mpaka vitu ambavyo havistahili kuhofu. Kwa mfano mimi nahubiri Injili mtaani, sawa? Na kuonea aibu, kwani nipo uchi? Si nimevaa?
Amina.
Nipo uchi?
Hapana.
Kwa nini kuonea aibu? Kwa nini niogope kwamba watu wanapita naogopa kuhubiri? Ni kutokuelewa nafasi yako, wito wako ambao Mungu amekuita kwenye hii neema.
Amina. Amen.
Nataka nikwambie hiyo amani kidogo unayoiona ulionayo, hiyo amani kidogo aliyokupa Mungu, usipokuwa mtu ambaye umefanyika kuwa chombo, baada ya muda inapotea. Baada ya muda inapotea. Mungu anacholinda ni chombo. Naelewa?
Amen.
Ukiwa na glasi yako unatumia kunywa juisi, huwezi kukubali ianguke. Wote glasi zenu mmeziweka mahali pazuri ambapo watoto hawagusi. Si mna watoto wadogo?
Amina.
Unaweza ukaweka vyombo vya kuvunjika mahali ambapo watoto wanafika. Kwa nini unavifungia?
Hapana.
Kwa sababu umevipa thamani. Maanake na Mungu, watu wanaomtumikia, watu wanaokubali wito wa Injili ambao alisema enendeni ulimwenguni mwafanye mataifa kuwa wanafunzi.
Wanafunzi.
Hao Mungu anawalinda kwa sababu ni vyombo.
Amina.
Hawalindi kwa sababu labda kuna vitu vizuri wanavyo. Kuna neema ambayo ipo ndani ya kazi ya Mungu.
Amina.
Hiyo neema ipo.
Amen.
Na mimi nakiri, mimi ni shahidi, mimi ninasema kuna vitu ambavyo sikuwahi kuvipata kwenye maisha yangu kabla ya kuanza kutumika. Kuna mambo nimeyaona nikiwa natumika.
Amina.
Maanake nje ya utumishi hayo sikuyaona. Na nisikia watu wa Mungu, kuna vitu sikupata, lakini unajua, ngoja niwape mfano.
Amen.
Huko nyuma nilikuwa na marafiki wengi wengi. Unasema marafiki wengi, unasema marafiki wengi, ila hakuna rafiki ambaye alikuwa anakumbuka kusema yule ni jamaa yangu, ngoja nimtumie jamaa yangu labda shilingi 5,000.
Amen.
Hakuna. Hayo mambo mimi nimeona kwenye utumishi tu. Unanielewa?
Amina.
Maanake kila kinachofanyika ilikuwa ni jasho kwanza, ngumi, mitama ndo tunapata. Na wakati mwingine unapata umegombana na mtu, kwa nini unataka kunidhulumu? Sawa eh? Lakini ukisha kuwa chombo kuna vitu vinakujia kwa sababu wewe ni chombo.
Ni chombo
Ndivyo ilivyo. Mimi nawaambia ndivyo ilivyo duniani mara mia na kisha uzima wa milele.
ilivyo wa milele.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nataka nikwambie hivi, kwa sababu tunaenda kuhubiri Injili na kazi ya Injili ni vita ya kiroho, kwa sababu inatakiwa tuwatoe watu kutoka kwenye ufalme wa giza na tuwalete nuruni. Kwa wewe mvunaji wa nafsi, kama usipoelewa kama unaenda kufanya vita, maana yake ni kwamba Injili inakuwa haina matokeo. Na kanisa ili liwe kanisa lazima liwe na maombi, sawa?
Amina.
Na kanisa ili liwe kanisa lazima liwe na neno la Mungu, tena neno la kweli, sio neno tu, ni neno la kweli.
Amen. La kweli.
Maana yake ni hivi, lazima tunapoenda tuwe tumekamilika kiroho. Neno linasema vaeni silaha zote za Mungu ili mpate kuweza kuzishinda hila za nani?
Amen.
Za shetani.
Na shetani.
Maanake hata hila zilizopo huko Tutazishinda kama tumevaa silaha.
Amina.
Hatuwezi kushinda kama tumeziacha silaha.
Amen.
Manake silaha za kiroho zinakutaka wewe upigane vita. Usiende eneo kabla hujalikabili. Likabili eneo, nenda. Nimesema leo mnaenda Mbagala, au wiki ijayo tunaenda sehemu fulani, au wiki nyingine tunasema tunaenda labda Meti.
Amina.
Tuhakikishe tunaikabili Meti kwenye maombi, alafu ndo tunaiendea Meti.
Amina.
Mungu lazima ajipatie watu kama tutamaanisha hivyo.
Amen. Amen.
Lakini tukitoka nje hapo tutakuwa na injili ambayo ina matokeo. Siku moja nikawa naongea na mmoja wenu, sitamsema. Nikamwambia huwa nawakaribisha watu majirani, lakini huwa unashuhudia watu. Akanambia watu ukiwaambia kila mtu anasema nimeokoka. Unaelewa? Bwana asifiwe.
Amen.
Uliwaombea kabla ya kuwaambia kwamba Mungu ninawaalika wiki ijayo waisikie sauti yangu wajisikie kuja, uliwaombea? Shida mambo ya kiroho sisi tunaenda mwilini. Yaani ya kiroho unaanzia jambo mwilini. Ukisha shindwa unaanza kumuuliza Mungu wapi? Nimehubiri hawaelewi, na huduma itakufa. Na huduma yote ili iendelee lazima matokeo yawepo.
Amina.
Hamna matokeo hiyo huduma haikui. Kukua kwa huduma kunaambatana na matokeo.
Matokeo.
Na matokeo ya injili ni watu waokoke.
Amina.
Matokeo ya injili ni kwamba humu tuongezeke. Ndio matokeo ya injili.
Amen.
Kama hatuongezeki maana yake bado matokeo ya injili hayapo. Sasa yatakuwepo namna gani kama tunaifanya injili mwilini? Ndio maana nikawapa mfano mmoja. Sisemi mtu asicheze mbele za Bwana, tunacheza. Sawa? Nadhani watu walinielewa vibaya pale mwanzoni. Lakini mimi tukifika kwenye injili, ukijipaka matope tu ukaruka sarakasi, ubaki huko huko. Usirudi. Sawa?
Amina.
Usirudi. Tunaenda na watu wenye akili timamu, sio vichaa. Sasa anapita tajiri mmoja pale, sawa? Hapo anaangalia, anasema wanachongea sawa, ila kwa nini wapo kwenye matope? Unaelewa?
Amina.
Manake ni hivi, pale pale ile injili yako sana sana akiokoka labda ataokoka mlevi. Kwa sababu yeye anafanana na matope yale. Manake ataokoka anasema huyu ni mwenzangu tunafanana, wachafu watupu. Nani anachowaambia?
Amina.
Be smart. Umeenda kuhubiri injili sio neno na kanda mbili. Be smart. Pendeza. Vaa vizuri. Uwe presentable. Mmewahi kwenda benki? Mmeona wa benki wanapovaa? Umewahi kuona kuna mtu anaenda na yebo yebo benki? Unaenda kuhubiri injili na dera lako limejikunja huko. Yesu ameshindwa kuokoa hata dera. Alafu Yesu gani anaokoa? Be presentable.
Amen.
Unanisikia?
Amina.
Pendeza, ng'aa.
Amen.
Yaani mtu akiangalia cha kwanza sura tu ionyeshe na hubiri injili, sura.
Amina.
Ionyeshe kwamba mtu sio unaenda mkao hujapaka mafuta, unaenda kuhubiri injili mchafu. Hiyo haiwezekani.
Amina.
Unanisikia?
Amen.
Tukisema leo tunaenda mtaani kuhubiri injili, pendeza. Biblia inasema jitahidini kujionyesha kwamba mmekubalika na nani?
Na Mungu.
Na Bwana. Jamani, tunapenda kuanzia kwenye mavazi unakubalika.
Amen.
Tunaelewana vizuri?
Amina.
Kuanzia mavazi.
Kwenye mavazi.
Tena wamama ni nguo zenu bei rahisi tu. Nguo za wamama anaenda ananunua nguo buku, blouse buku. Sisi shati la buku lipo. Kuna shati la buku lipo. Sisi upati. Mashati yetu tunakuta yanaanzia bei za juu. Sasa piga kiblausi chako kile kizuri kile. Alafu mwambie Yesu anaokoa. Akiangalia hapo upara umependeza safi.
Amen. Amen.
Unajua nini? Ngoja niwaambie nini. Bwana asifiwe.
Amina.
Sijui nani aliwaambia watu kwamba urokole lazima uwe rafu. Mimi sijui. Ukiokoka tu suka twende kilioni, pole. Pole, lakini mume wako anapopita huko mtaani anakutana na waliosuka vizuri.
Amen.
Kwa na wewe pendeza. Huo ndio ukweli.
Amina. Amen.
Unajua ukikutana na mtu aliokoka mama afu ana akili mbovu, ni mpumbavu kweli kweli. Mimi mradi nimeolewa naenda mbinguni, huko nikikaa huko sawa tu. Anakutana na kadada kamependeza, kanamwambia, akiangalia anasema ana smile nzuri kuliko ya mke wangu. Kumbe mwenzio alijua namna ya kujiweka.
Naelewa namna
ya kujiweka.
Pendeza.
Amina.
Pendeza. Na ndiye mlioanza kunyoa wanawake marufuku. Mkasuke. Sawa? Tujue humu ndani mwanaume nani na mwanamke nani, mkasuke. Mimi lazima niwaambie ukweli. Bwana asifiwe.
Amen.
Lazima niwaambie Ukweli.
ukweli.
Wewe ukaenda kwenye injili, wewe sio presentable. Wewe jiwakilishe, ujieleze vile ulivyo nje, wewe unajieleza.
Amen.
Sasa unaanza kutamkia matamko, Yesu anabariki. Akiangalia mwenyewe unaonyesha umechoka. Anaangalia kabisa mbona amechoka. Sasa mbona huyu saundi tu? Hapa kuna injili kweli? Hivi ni mmewahi kukutana na wale watu wanauza sabuni kwenye magari? Mmewahi kukutana nao? Unaona anavyochomeka. Yaani mtu anatangaza sabuni ya buku, lakini amechomekea shati jeupe. Hii sabuni inaondoa chunusi, vipele. Yaani ukiangalia shati jeupe, suruali nyeusi, moka, unaona vipele kweli vinaondoka. Sasa angekuja amechoka, angai, wewe ungemuelewa? Kwa sawa, tunakabili ulimwengu wa roho, lakini Biblia imesema iweni na akili, ila tusizitegemee, lakini akili lazima tuwe nazo. Pendeza, tunaenda kuhubiri injili, pendeza.
Amina.
Sijui niwe nakagua kwamba hiyo ulivyovaa, nenda kabadilishe haraka, rudi. Pendeza ukienda kuhubiri injili. Bwana asifiwe.
Amen.
Fanya nini?
Nipendeze.
Pendeza, umeenda kuhubiri, pendeza kana kwamba ndio unaenda kufunga ndoa.
Amina.
Ona ndio siku ya harusi yako unatambulisha ukweli sasa kule. Kwa bwana ndo amekuja huyu, huyu ndo mwenyewe, huyu ndo anaolewa huku au ndo anaoa huku. Unaona nafikiri hata mimi niende ukweni nitaenda nimevaa ovyo ovyo?
Hapana.
Hata nimevaa vizuri bwana. Wao wanasema tumepata bonge la mkwe. Hata kama akili zina utaira lakini sawa, zile nguo zimeficha mambo fulani.
Amen.
Sasa wewe mtu akiangalia anaanza kukukosoa ulivyovaa tu. Hapo sasa umeenda maana umeenda kumchafua Bwana, sio kuhubiri injili. Usiseme Mungu anaangalia moyo. Wewe sisi tunakuona, Mungu atakuangalia moyo, ila sisi tunakuangalia nje.
Amen.
Na hata hizi nguo, ngoja. Mnaona hivi nilivyovaa? Bwana, lakini nikiwa chumbani kwangu navaa hivi nalala na viatu. Hizi nimevaa kwa ajili yenu. Kwa moyo tutaelewana na Bwana baadaye. Tunaanza kwanza na hao wanaotuona.
Amen.
Unaelewa?
Amen.
Vaa vizuri. Mimi leo nimeenda na Mama Masa kule kwa wanafunzi. Pastor Rusia. Amependeza vizuri kama mwangalia, nasema huyu anaelewa kazi yake.
Amina.
Sasa sijui ningeenda na ndugu yangu wewe ungekuja na ndara, naanza kuona aibu. Vaa vizuri. Naogopa hata kutoa mifano. Sasa unaenda kuhubiri injili na kilemba kama kile cha katibu. Hizo ni akili. Natoa mfano, Yaani kwanza koti jekundu, kilemba, manake mtu anaona ni hatari hapa. Chagueni hata rangi nzuri za matumaini. Pendeza. Unanisikia kwa Mungu?
Amen.
Unaenda kuhubiri injili na ndala. Lakini asubuhi nimekumbuka. Asubuhi, sikiliza, mchungaji huyu anatembea na ndala mitaani. Ndala zimeisha kama ulimi. Anamuuliza wewe vipi? Jamani, hebu muangalie, sawa?
Amen.
Mimi nahamasisha watu wapendeze, ni ukiroho.
Amina.
Wala sio sasa, ni ukiroho. Achaneni na mambo ya ujinga ujinga mlionao.
Amina.
Acha kabisa. Pendezeni. Yaani kuna muda mnanikwaza. Yaani mnanikwaza. Hebu pendezeni. Makwazo hayana budi kuja. Ni vile tu mna safari ya mbinguni, lakini ningeisha piga watu.
Amina.
Hakuna tu mwanamke amevaa ndala anapuyanga mtaani, hapa anisalimia mchungaji, Bwana asifiwe. Mimi usipopendeza sio mchungaji wako. Unaelewa? Ukipendeza nasema huyu ndo mtoto. Huyu. Sasa mtajisifia kwa lipi wewe upendeze? Pendeza, mnanisikia?
Amina.
Na Polish.
Kubwa.
Umewahi kupiga kiatu polish wewe? Hamjipiga hata polish. Mimi natoa mfano tu. Mimi wakati mwingine nakutana na nyie mtaani. Ngoja niwaambie. Vile mlivyo pia ni injili. Nimesema mlivyo ni nini?
Injili.
Yaani unamuona kabisa huyu mtu toka amke mpaka asubuhi. Yaani hajaondoa hata kunyanzi kwenye sura yake. Mbona unashindwa kupaka hata mafuta? Umeokoka, umepauka pu. Na umeokoka kweli? Paka mafuta vizuri, Pendeza, vaa kiatu. Hivi vitu vizuri ni vyetu, msije mkajua vya makabu, ni vyetu.
Amina.
Unavaa vizuri, unapendeza, unakaa vizuri.
Amen.
Hasa ndio wamama, pendezeni.